Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, leo hii tunaendelea na saa hizi fupi ambazo tulikuwa tupo katika kukumbushana juu ya kalimatu tauhid. Tulikuwa tukizungumzia la ilaha illa Allah, na nukta kubwa ambayo tulikuwa tukiendelea nayo ni kutaja masharti ya neno hili, shurutu za la ilaha illa Allah, ambayo masharti hayo tumeyataja na tulisema jumla yako masharti saba, lakini tumetaja sharti tano katika sharti za la ilaha illa Allah. Na katika siku ya leo insha Allah nimeazimia tumalizie hizi sharti mbili zilizobakia, ambayo ni sharti ya sita na sharti ya saba. Haya ni mambo ya msingi sana ayuha almuslimun, kwa kila Muislamu anapaswa kuyafahamu, kwa sababu mtu asipoyafahamu mambo haya basi hawezi kuwa Muislamu mpaka atakapoyatimiza masharti haya na akayatekeleza na akayafahamu masharti haya. Hii yote inaonyesha umuhimu wa hizi shurutu na haya masharti. Kwa hivyo ashartu sadisu min shuruti kalimati tauhid alqabulu almunafi lirradd. Sharti la sita katika masharti ya neno la tauhid ambalo ni la ilaha illa Allah ni alqabul, alqabul almunafi lirradd, kukubali kuna kupingana na kukataa. Kwa maana kukubali kinyume chake ni kukataa au kupinga. Asa mtu hawi Muislamu mpaka alikubali hili neno alqabulu almunafi lirradd, kukubali kulikojitenga au kuna kupingana na kukataa. Yani an yaqbala kulla maqtadathu hadhihi alkalima biqalbihi wa lisanihi min ibadati llahi wahdahu. Kinachokusudiwa ni kwamba kukubali kuna kukusudiwa ni mtu akubali yale yote yanayotakiwa na neno hili na yanayokusudiwa na neno hili. Mtu akubali maana ya neno hili, ndicho kinachokusudiwa. Ile la ilaha illa Allah, mtu akubaliane na maana yake na makusudio yake na yale yote yanayotakiwa na neno hili, ikiwemo katika mambo makubwa yanayotakiwa na neno hili na maana ya neno hili kwamba ni kumwabudu Allah peke yake. Hasa mtu asipokubali hivyo hawi Muislamu mpaka akubaliane na hilo swala, kwamba akubaliane na maana ya la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila isipokuwa Allah. Lakini pia aache kila kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ndio kukubali kunakokusudiwa, akubaliane na yale yanayotakiwa na neno hili au na maana ya neno hili, aikubali ile maana yake, asije akaikataa kwamba akakataa labda si la ilaha illa Allah, akakubali labda kuna miungu inayostahili kuabudiwa kinyume na Allah, atakuwa ameikataa. Akubali maana ya hili neno. Hilo ni sharti la sita min shuruti kalimati tauhid. Waman lam yaqbal dhalik, na ambaye hatokubali maana hiyo, kwa maana hatokubali hii la maabuda bihaqqin illa Allah, walam yaltazim bih, na hakutekeleza hakulazimiana nalo, basi huyo kana min alladhina qala Allahu fihim, atakuwa ni katika wale ambao Allah amewazungumza wale makafiri. Asipokubali maana ya neno hili, Anakuwa ni jumla ya wale makafiri ambao Allah kawazungumzia katika Qur'ani, alladhina qala Allahu fihim innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Wao walikuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah yastakbirun, wanakataa, hawakubaliani na hii maana ya la ilaha illa Allah. Ndio maana ikasema kwamba ili Muislamu awe Muislamu mpaka akubali maana ya hili neno, kwa sababu wale wamekuwa makafiri kwa sababu ya kukataa maana hii. Wao wakawa wanataka kuabudu pia na miungu wengine, kwa maana hawajakubali la ilaha illa Allah. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwaambia anayepaswa kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wenyewe wanakataa, hawakubali hiyo maana ya hilo neno. Wanasema aja'ala al-alihata ilahan wahida, Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka tuabudu Mungu mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo la ajabu kabisa, umetuletea kitu cha ajabu. Tuache kuabudu masanamu yetu yote, Mungu awe mmoja tu. Wakawa wanashangazwa sana na jambo hilo, wanasema haiwezekani. Kwa hivyo wakawa makafiri, wamekataa maana ya la ilaha illa Allah. Sasa Muislamu mpaka aikubali, asipinge maana ya neno hili. Wao walikufuru kwa sababu ya kukataa. Wakiambiana waqalu la tadharunna alihatakum, wakaendelea kuabudu masanamu yao kama ilivyokuja katika surati Nuh, wakiambiana msiache miungu yenu, wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wala yauqa. Au aya yote ni majina ya masanamu yale waliokuwa wakiabudu. Mengi hawataki kuacha awe Mungu mmoja kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyowaambia, sema hatuwezi kufanya hivyo. Na watu wa Nabii Nuh, ndio maana mwanzo tulisema kwamba neno hili la la ilaha illa Allah manabii wote walikuja kulitangaza, si Mtume Muhammad peke yake, wote ndio kilicho waleta na vitabu vyote kuteremshwa ni kwa ajili ya kuja kuthibitisha anayepasa kuabudiwa ni Allah peke yake, kwamba watu wasiabudu kinyume na Allah. Hii ndiyo sababu ya kushushwa vitabu vyote na kutumwa manabii wote. Kwa hivyo hata Nabii Nuh alayhi salam alikuwa alivyowaambia la ilaha illa Allah, wakashangazwa pia, wakawa wakiambiana msiache masanamu yenu mkafanya Mungu kuwa mmoja. Hapana, wakakataa maana ya la ilaha illa Allah, wakiambiana msimuache Wadda, msimuache Suwaa, msiache Nasra. Haya ni majina ya yale masanamu waliokuwa wanayaabudu na ni picha za watu wema ambazo walizitengeneza, ambao walikuwa wakiitwa hivyo, wakayabandika yale masanamu. Watu wema ambao walikuwa baina ya Adam na Nuh, kama wanavyotaja ahlul ilmi katika tafsiri za wanazuoni, watu wema ambao walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, walikuwa si washirikina. Walipokufa mashaitani wakaja kuwachezea wale waumini wale waliokuwa pamoja na hao watu wema, wakawaambia ndugu zenu wamefariki, hasa mtakuwa mkiwakumbuka vipi? Tengenezeni masanamu ili muwe mkiwakumbuka wale watu wema, na muwe mnapata morali ya kufanya ibada ya kumwabudu Allah. Waumini hao wakashawishiwa na sheitani, kweli wakafanya hivyo, wakatengeneza masanamu, wakayachonga masanamu yenye sura za wale watu wema, na kila sanamu wakampatia jina katika majina ya wale watu wema. Ndio hii wala tadharunna wadda wala suwaa wala yaghutha wala yauqa wa nasra, hizo zote ni majina ya hao watu wema, wakayapachika, wakawapa yale masanamu majina hayo. Lakini sasa huku wakimwabudu Allah hawayaabudu yale masanamu. Wakati wa mwanzo wako kwa ajili ya kuwakumbuka tu, wameweka sura ili wao wanapata morali ya kufanya ibada wakiwaona zile picha za waumini.
Na katika aya hii ndiyo mwanzo wa kukatazwa masanamu katika Uislamu. Sababu ilitokea hapa hapa. Baadaye sasa kizazi kilichokuja baada ya wale kuondoka, ambao wao walikuwa hawaabudu yale masanamu, waliyaweka kwa lengo la kuwakumbuka wale watu wema. Lakini kizazi kilichokuja baadaye kikaambiwa na sheitani, hawa baba zenu walikuwa wakiwaabudu hawa watu wema, hawa masanamu wenye sura za watu wema, baba zenu walikuwa wakiwaabudu hawa, kwa hivyo mnafaa kuwaabudu hawa. Ndiyo shirki sasa. Watu wakaanza kuabudu masanamu kwa sababu ya masala ya kuweka makumbukumbu. Ndiyo maana Uislamu ukakataza picha za kutunza kumbukumbu, ni haramu kabisa katika Uislamu. Picha ya kutunza kumbukumbu, kwamba kumbukumbu yangu hii ndio ile siku nilioa hii. Picha za aina hiyo haramu moja kwa moja. Hakuna hata mwanazuoni mmoja aliyotofautiana katika swala hili, labda aliyepotea. Kama lengo mtu katunza kwa ajili ya kumbukumbu, haramu katika Uislamu. Lakini mambo haya ni ya ajabu sana kwa Waislamu wengi. Sasa picha tu ina shida gani sasa? Sasa kama nataka kumkumbuka mtu wangu, angalia madhara yaliyokuja baadaye huko. Ndio kukakatazwa hata kujengea makaburi ya watu wema na kuwaweka misikitini, kwa sababu baadaye kizazi kijacho kinaweza kuja kuchezewa na sheitani kikaja kuwaabudu hawa. Hata kama nyinyi wenyewe mtasema sisi hatumwabudu yule shekhe tulomzika pale msikitini. Kuna baadhi ya masajidi wamezika watu misikitini na watu wanafanya ibada, wanasema sisi tumwabudu Allah na hili ni kaburi tu liko hapa, lakini sisi hatuliabudu. Lakini kizazi kitakachokuja baadaye, je, kitaelewa hivyo? Sheitani sasa ndo anavichezea vizazi vijavyo, akaja kuwaambia baba zenu walikuwa wakiwaabudu hawa masanamu hawa, hali ya kuwa baba zao waliweka kwa lengo la kumbukumbu, ikawa ni sababu ya vizazi vyao kuingia katika ushirikina. Maana baba aliyeka haya mapicha alikuwa akiabudu haya, huyu ni picha ya nyani, baba alikuwa akimwabudu sana. Baadaye ikapelekea katika shirki. Almuhimu ikaja kuwa ni sababu sasa hata ya mapicha ya kumbukumbu yote yakakatazwa kwa sababu ya yale madhara yaliyotokea, sababu wale wa kuchonga wale masanamu. Kwa hivyo ayuha almuslimun, tujiepusheni na masala haya. Kumbukumbu kwani inamsaidia nini mtu? Kwa mfano ukitunza picha ya mzazi wako aliofariki, faida yake yani unapata faida gani? Kwa mfano faida hasa ya kidunia au ya kiakhera? Ya kidunia ni nini sasa unachokipata zaidi ya kujitia masimanzi na majonzi yasiokuwa na msingi, yakawapelekea watu hata kuingia katika masala ya uzushi au watu kuota kila muda. Sheitani sasa anapata nafasi ya kukuchezea kila siku. Kwa hivyo ina madhara makubwa. Uislamu unapokataza jambo, basi ujue lile jambo halina faida yoyote. Allah akikataza jambo ujue halina faida. Uislamu unapoharamisha kitu, Uislamu hauwezi kutukataza kitu chenye manufaa na sisi. Ukisikia jambo limeharamishwa na Uislamu halina faida yoyote. Wewe angalia mambo yote, mazina, mariba, manini, mwisho ni majanga, mwisho wa yote. Angalia masala ya mariba, mamikopo ya riba, watu wanavyofilisiwa. Bwana fulani alikopa akachelewa kulipa, deni likaongezeka. Alikopa 10,000 tu, lakini mpaka ikafika milioni 2, mali zake zote zikataifishwa, akarudi mwanzo kabisa maskini. Uislamu ushatutahadharisha zamani, wewe tu hukutaka kufuata, lakini yasinge kufika. Ukiishi vile Uislamu ulivyokuelekeza, unasalimika na majanga mbalimbali kwa idhini ya Allah. Sasa kwa hivyo mapicha ya kumbukumbu tujiepusheni nayo, si mazuri kabisa katika Uislamu. Yalisababisha watu kufanya ushirikina, yale masanamu yaliyochongwa. Uislamu ukaonya kabisa Muislamu asifanye kitu kama hicho, labda picha za dharura, kwa sababu labda passport nini, mtu anataka kufanya jambo fulani, lakini kutunza kumbukumbu hii haifai katika Uislamu. Sasa wakao wakiambiana, msiache kuwaabudu hawa, ndio baba zenu walikuwa wakiabudu hawa masanamu, msikubali la ilaha illa Allah. Kwa hivyo wakaikataa. Kwa hivyo ndio maana nikasema ili mtu awe Muislamu mpaka akubali kwamba Hakuna chochote kipasacho kuabudiwa kwa haki, haifai kuabudu chochote ila isipokuwa Allah peke yake. Akubali neno hilo kwa moyo wake na kwa ulimi atamke pia. Ambaye hatokubali basi hawi Muislamu, kwa sababu hao wameambiwa innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, wakiambiwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wanaleta jeuri, wanakataa, wanapinga maana ya hili neno. Sheikh Fauzan hafidhahullah akasema, wa hadha kahali ubada alqubur, wa hadha kahali ubadi alqubur, hii ndiyo hali ya waabudu makaburi. Innahum yaquluna la ilaha illa Allah, wapo katika Waislamu wanaosema la ilaha illa Allah, waliotamka la ilaha illa Allah, walakin la yatrukuna ibadata alqubur, lakini hawaachi kuabudu makaburi. Japokuwa wamesema la ilaha illa Allah, lakini bado wanayasujudia makaburi. Anasema ni sharifu huyu, alikuwa mtukufu kweli kweli. Waenda kutafuta baraka kwenye makaburi ya nani? Ya Abdul Qadir Jailani, majina ya wale masharifu mbalimbali katika masharifu ambao huwa wanatukuzwa kweli kweli. Uislamu ushatahadharisha haya mambo zamani sana, na haya tunayasema kila mara na lazima yarudiwe rudiwe, si maswala ya kuzungumzwa mara moja na kuachwa. Lazima yaendelee kukemewa, iwe ni jambo endelevu. Kila kizazi kinachokuja kiweze kujua kwamba jambo hili halimo katika dini. Kwa hivyo sasa unakuta kiuhalisia wale mabwana wamepoteza sharti la kuwa Muislamu, ijapo ndiyo wamevaa kanzu na kofia na unawaona wanaswali, lakini wanasujudia kaburi na anayetakiwa kusujudiwa ni Allah. Wanaenda kutafuta baraka kwenye kaburi wakilibusu kaburi la mtu kama wewe, wanasema alikuwa mtukufu sana. Wamejivisha usharifu na daraja za uwalii ambazo hawana. Yani mtu anajitukuza yeye. Kuna watu wana matatizo katika wanaojinasibisha na ushekhe, yani yeye kwa wanafunzi wake ni mtu mtukufu kama Mungu vile. Wanapanga safu kwa ajili ya kubusu mkono wa shekhe. Shekhe akae na kiti, watu wapange mstari kubusu mikono ya shekhe, huku wakinyenyekea, wakiinama chini kama wanataka kusujudu. Kila mtu atoe heshima. Haya ndiyo yaliyopelekea katika ushirikina. Lakini wao wakiambiwa mbona mnasujudia makaburi na mnaomba makaburi, wanasema a, si hatuyaombe haya makaburi. Na ndio ukafiri wa watu wa zamani ulikuwa hivyo hivyo pia. Washirikina walipoambiwa kwa nini mnaabudu masanamu, walisema ma naabuduhum, sisi hatuabudu hao masanamu. Walikataa, wasema illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi tunachokitafuta kwa hao masanamu si kuabudu, lakini hawa tunataraji wataeleza haja zetu kwa Allah, watatuombea kwa Allah, watatushufaia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunataka watuweke karibu na Allah, ni wawakilishi, yani wawakaribisha na Allah wale masanamu. Kwa hivyo pia washirikina walipoambiwa kwa nini mnaabudu masanamu, walisema sisi hatuabudu masanamu, hawa tumewaweka ili watuweke karibu zaidi na Allah, waweze kutuombea. Na hata hawa waleo hawa ambao wanasujudia makaburi katika misikiti au wanawazika watu misikitini, endapo utawaambia mbona mnasujudia kaburi, mnaabudu kaburi, watakwambia la, sisi hatuabudu kaburi, twamwabudu Allah, lakini yule pale aweza kutuombea kwa Allah, yule mtu aliozika. Mtu akishakufa Waislamu ni khalas, ye mwenyewe hawezi kufanya chochote, hajiwezi tena. Wewe ukamweleze shida zako, mwanadamu kama wewe, uende ukamuombe pale akuelezee shida zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ye mwenyewe ana yake na ashakufa yule. Kwa hivyo sasa hii yote hata tukajalia kwa mfano, tujalie kweli hawaabudu lile kaburi, lakini kizazi kijacho kitakuja kuabudu lile kaburi. Kaburi mmeliweka msikitini, unategemea nini? Nyinyi mkasema Sisi hatuabudu. Watoto wajao sasa, karne zijazo, wanakuja kulisujudia ili kaburi. Kwa hivyo ni njia ya kupelekea watu katika ushirikina, lazima ifungwe. Kila njia, kila wasila, njia ambayo inaweza wapelekea watu baadaye katika ushirikina, hata kama sasa hivi hawafanyi shirki, inatakiwa ifungwe hivi. Hawa baadaye wanaweza kuja kufanya ushirikina, hii tunazuia. Ndio maana Uislamu ukakataza maswala ya makaburi kuwekwa karibu na misikiti. Kaburi huko makaburini. Lakini kuna baadhi ya masajidi unaona mbele ya msikiti kabisa kuna kaburi hapo. Mtume sala anasema la tusallu ila alquburi, msiswali mkaelekea makaburi. Kaburi liwe ndani ya msikiti, latolewa. Kama ahlul ilmi wanavyosema. Kwa mfano kama kaburi ndiyo, akiwepo Ibn Uthaymeen rahimahullah anazungumza maneno haya, kama kaburi ndiyo lilikuja msikitini baada ya msikiti kujengwa, kwa maana kaburi limekuta msikiti kisha wakaja kumzika mtu ndani, basi sheria yetu ya Uislamu inasema lile kaburi ndo linafaa lije lifukuliwe, lilitolewe, aende akazikwa makaburini. Ikiwa ni mifupa mtakuta, ikiwa ni nini kichukuliwe, aende akazikwe katika makaburi na wenzake. Hakuna maswala ya kuzikana misikitini. Hii ni njia za ushirikina, hizi ni shirki. Hapo huko ndo kuikataa la ilaha illa Allah. Na ikiwa sasa kaburi ndio lilitangulia, kwa maana msikiti umekuta kaburi lipo, watu wakaenda kujenga msikiti juu ya kaburi au katika eneo lenye makaburi na kaburi lile liko ndani ya msikiti, basi kwa kuwa kaburi ndio lilitangulia pale, basi kaburi ndio lina haki, linaachwa. Msikiti toeni sasa. Msikiti unafaa ubomolewe ikiwa kaburi ndio lilitangulia. Ikiwa msikiti ndio ulitangulia, kaburi linaondolewa. Ikiwa kaburi ndio lilitangulia, msikiti unaondolewa. Ndiyo sunna, ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza. Kaburi liwe ndani kokote pale, nyuma, mbele, lazima litolewe. Lakini linapokuwa mbele sasa inazidi kuwa mbaya zaidi. Hata kama ni nje ya msikiti, lakini mbele hapo katika eneo la msikiti, kiblani hapo, ahlul ilm wanasema inafaa kuwekwa kama ni ukuta utenganishe msikiti na kaburi. Uwekwe ukuta hapo. Kwa mfano tujalie hapa nyuma hii kibla kuna kaburi hapo nje, inafaa kuwekwa ukuta. Wacha ukuta huu wa msikiti, ijapo wengine wanasema ukuta wa msikiti unatosha, lakini aula zaidi ni kwamba kujengwa ukuta mwingine ambao utatenganisha kaburi na msikiti. Hii yote Uislamu hautaki masala ya ushirikina, kwamba baadaye watu wanaweza kuingia katika kusujudia makaburi na kuyaabudu makaburi. Kwa hivyo Waislamu, hili neno la ilaha illa Allah si kila alosema eti tayari ni Muislamu. Sasa matendo kama haya huwezi kuwa Muislamu, kwa sababu bado unasujudia vitu vingine. Na la ilaha illa Allah si maana yake hiyo, ushaikataa maana yake, umekuwa kama wale wakiambiwa la ilaha illa Allah yastakbirun, wakaikataa maana yake. Kwa hivyo alqabulu almunafi lirad, mtu alikubali neno hili wala asilikatae asilipinge, ndiyo maana yake hiyo. Hili ni sharti la sita min shuruti kalimati tauhid, katika masharti ya neno la tauhidi ambalo ni la ilaha illa Allah. Ashartu sabi, sharti la saba, na ndiyo sharti la mwisho kabisa katika mlango huu unaozungumzia masharti ya kalimatu tauhidi, masharti ya shahada. Sharti lenyewe ni alinqiyadu almunafi litark, alinqiyadu almunafi litark, kutekeleza yale yanayotakiwa na neno hili, kunyenyekea sheria za Allah, kutii sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo lazima. Waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin, yoyote ambaye atasalimisha uso wake kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, atakayejisalimisha kwa Allah Akatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumshirikisha, basi huyo ameshikamana na la ilaha illa Allah. Kwa hivyo ayuha almuslimun, hili ndiyo sharti la saba katika sharti za la ilaha illa Allah, kwamba mtu awe tayari kuyatekeleza yale yote yanayotakiwa na neno hili na atii sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, asikatae sheria za Allah. Sheria ya Uislamu inasema hivi, usiseme mimi sikubaliani nayo hiyo, wewe utakuwa sio Muislamu. Uislamu unasema katika masala mbalimbali katika hukumu za Uislamu, mathalan mwizi kaiba, Uislamu unasema akatwe mkono. Japo kuwa si jambo la kila mtu kujichukulia sheria mkononi, labda akashika mwizi akajikatia tu mkono. Ni mahakama ya Kiislamu ndio inafanya hivi, lakini ndiyo sheria ya Allah. Sasa unatakiwa utii sheria hii, hutakiwi kupingana na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Usikatae sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo alinqiyad. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati wuthqa la infisama laha, ambaye atajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake, basi huyo ndio atahesabika ameshikamana na la ilaha illa Allah. Kwa maana kinyume chake, ambaye hatokuwa tayari kutii sheria za Allah na kuzifuata, huyo sio Muislamu. Kama vile wanavyopingana na masala ya mirathi, ikatokea labda mwanamke ameona Uislamu unamdhulumu, ameona dini ya Uislamu inamdhulumu vile vile ilivyopangilia masala ya mirathi, kwa sababu Uislamu umesema kwamba mwanamke hawezi pata sawasawa na mwanaume katika kurithi kile kilichoachwa na mayit. Lazima mwanaume atapata zaidi ya mwanamke. Asa mwanamke wa Kiislamu akawa hayuko tayari kutii sheria hiyo, kwa hivyo anahesabika hajatimiza sharti la la ilaha illa Allah ambalo ni kujisalimisha, kwa maana anaamini baadhi, mengine hayaamini. Hiyo haitakiwi, lazima uyakubali yote yale yaliyo katika Qur'ani na Sunna, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika surati Luqman, waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, yule ambaye atajisalimisha kwa Allah kwa kutekeleza maamrisho yake, basi huyo ndiyo kashikamana na la ilaha illa Allah. Al-urwatul wuthqa, kinachokusudiwa ni la ilaha illa Allah. Kwa hivyo ayuha almuslimun, hizi ndiyo jumla ya sharti zilizotajwa na wanazuoni. Kwa hivyo hii ni wajibu, lazima kwa kila Muislamu azifahamu sharti hizi saba na azifanyie kazi. Mtu hatokuwa Muislamu asipotekeleza haya masharti saba, hata kama ndiyo wazazi wake ni Waislamu, amezaliwa akiwa Muislamu, baba na mama ni Waislamu, lakini hajui maana ya la ilaha illa Allah ni nini, hawezi kuwa Muislamu. Hana yaqini katika kile alichokitamka. Yaqini ni katika sharti za la ilaha illa Allah, hawezi kuwa Muislamu. Amekosa ikhlas, hawezi kuwa Muislamu. Matendo yake anafanya, anaabudu, hafanyi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amekosa asidqu, katamka katika ulimi lakini moyoni hajakiri, kama ilivyokuwa kwa wanafiki, hawezi kuwa Muislamu. Kwa hiyo masharti haya yote tuliyoyataja mpaka mtu ayatekeleze. Ingelikuwa kwamba mtu akishatamka tu la ilaha illa Allah basi anakuwa Muislamu, basi wanafiki wangekuwa Waislamu. Wale wanafiki wa enzi ya Mtume, wanafiki wa enzi ya Mtume walitamka kabisa, wakasema, wakasilimu. Wanafiki wa enzi ya Mtume walisilimu, wakasema la ilaha illa Allah. Idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah. Allah anasema hivyo. Wanafiki walikuwa wakienda kwa Mtume sallam, wanamwambia sisi tunakubali wewe ni mtume wa Allah, wanasilimu kabisa. Lakini maneno yale wanasema mdomoni tu, ndani ya vifua vyao hawajaamini, ndani ya mioyo yao hawajaamini.
Yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanasema kwa ndimi zao lakini moyoni hawana imani hiyo. Mbona isiwafae la ilaha illa Allah? Pamoja na kuwa walitamka la ilaha illa Allah, walislimu. Allah anasema innal munafiqina fi darkil asfal minan nar, wanafiki siku ya kiyama watakuwa ule moto mbaya zaidi, watachomwa ile sehemu mbaya zaidi, watakuwa moto wa tabaka la chini kabisa, lile tabaka baya la moto ndio watakuwa huko. Wale Waislamu feki, Waislamu feki wale wa majina tu, mimi Muislamu bwana, wewe Muislamu, wewe hata mamangu ni Muislamu bwana, hata babangu ni Muislamu bwana. Uislamu hauendi hivyo bwana. Hata wazazi wako wanaweza wakawa Waislamu na wewe usiwe Muislamu, kwa sababu kwanza hata hicho unachokiamini hukijui, unakuwaje Muislamu? Kwa hivyo lazima kila Muislamu asome, ajifahamu, aijue dini yake, ajue hii shahada haitonifaa chochote ila mpaka nitekeleze masharti yake. Hasan al-Basri rahimahullah aliambiwa, inna nasan, hakika watu, yaquluna, wanasema, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote atakayesema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Alipelekewa maneno haya mwanazuoni, na kuna maneno ya Mtume salama yanasema hivyo kwamba atakayekufa hali ya kuwa anajua, japo kuwa pia bado inahitajika sharti katika maneno ya Mtume salama, la ilaha illa Allah ataingia peponi. Basi watu wakafikiri kwamba ni ukisilimu tu au ukikubali la ilaha illa Allah basi ushakuwa Muislamu, hata usiposwali, hata ukafanya ushirikina, hata ukasujudia makaburi, bado tu utakuwa Muislamu. Hasan al-Basri akawaambia rahimahullah, man qalaha wa adda haqqaha wa fardhaha dakhala aljanna, mtu ambaye ataingia peponi ni yule ambaye ameisema la ilaha illa Allah lakini akatekeleza haki za neno lile, kwamba akamwabudu Allah kweli peke yake. Si useme la ilaha illa Allah lakini bado ni mshirikina. Adda haqqaha, akatekeleza haki za neno lile, wa fardhaha, lakini pia vile vile akatekeleza yale mambo ya lazima. Wewe umemwamini Allah, mbona utekelezi yale yaliyoamrishwa na Allah? Kwa hivyo la ilaha illa Allah, neno hili la tuqbalu min qailiha, halitokubaliwa kwa msemaji, bimujarradi nutqihi faqat, kwa kutamka tu peke yake, bila amali, bila matendo, haiwezi kukubalika. Qila li Wahab ibn Munabbih, Wahab ibn Munabbih aliambiwa rahimahullah, katika maneno pia ambayo tuliyagusia, aliambiwa alaisa miftahul jannati la ilaha illa Allah, je, la ilaha illa Allah si ndio funguo ya pepo? Si ndio ufunguo wa mtu kuingia peponi? Aliulizwa hivyo huyu mwanazuoni, akaambia bala, ni kweli kwamba la ilaha illa Allah hiya miftahul janna, kalimatu tauhid. La ilaha illa Allah ndio funguo ya kwenda kuingilia peponi. Lakini akawatahadharisha akawaambia, walakin ma min miftahin illa walahu asnan, hakuna funguo yoyote ile isipokuwa kila funguo huwa ina meno yake ya kuingiza katika kifuli ndio ifungue. Funguo haiwi flat tu hivi hivi. Akasema fa in ataita bimiftahin lahu asnan futiha lak, siku ya kiyama ukienda peponi pale mlangoni ukaenda na funguo ambayo ina meno, basi utafungua mlango na utaingia, utafunguliwa. Wa illa, lakini usipoenda na funguo yenye meno, lam yuftah laka, hautofunguliwa janna. Utafunguaje sasa? Funguo ndiyo unayo la ilaha illa Allah, lakini haijatimiza hizi sharti. Hizi sharti ndio meno yake ya funguo sasa ya shahada. Kalimatu tauhid ni ufunguo wa pepo, ni ufunguo wa janna, lakini kila funguo ina meno. Sasa Muislamu yoyote asitaraji kwamba kile kitendo cha kuzaliwa hali ya kuwa yeye ni Muislamu au wazazi wake ni Waislamu akafikiri hiyo inatosheleza yeye kweli ni Muislamu, na hali ya kuwa shahada yake haijatimiza vigezo hivi. Kwa hivyo ndugu zangu, kila mmoja airudie nafsi yake.
Ajue ni nini cha kufanya. Kwa kuwa we bado uko hai, muda bado unao. Watu waliokufa ndo hawawezi kurekebisha pale walipokosea, wale waliokufa tayari. Lakini ambaye bado uko hai, unayo nafasi ya kurekebisha. Kama Uislamu wako ndio huo, basi rejea usome, ujue Uislamu sahihi ni upi, ni yapi masharti ya la ilaha illa Allah, ni mambo gani yanayotengua shahada. Kwa kuwa katika dini yetu kila ibada ina masharti. Swala ina masharti yake mengi. Katika masharti ya swala ni mtu aswali akiwa tahir, akiwa na udhu, akiwa ametawadha, lakini pia aswali akiwa ameelekea kibla. Hayo yote ni masharti. Nguo zake zisiwe na najisi. Hayo yote ni masharti ya kusihi swala. Kwa hivyo pia vile vile la ilaha illa Allah ni ibada pia ina masharti yake, ndiyo haya saba sasa. Kwa maana ukiiendea bila kutekeleza haya masharti, la ilaha illa Allah na Uislamu wako hautokubaliwa. Kama vile ambavyo swala ukiiswali bila udhu haitoswihi, ina vigezo vyake. Hata Uislamu wako unaweza usiswihi kwa sababu hujatekeleza yale masharti yake. Ndo haya saba sasa: al-ilm wal-yaqin wal-ikhlas was-sidq wal-mahabba wal-qabul wal-inqiyad. Masharti saba. Kama mtu alikuwa hayajui, anatakiwa afuatilie. Lakini pia insha Allah takuja kueleza pia yale mambo yanayotengua Uislamu wa mtu kulingana na kitabu na sunna, kulingana na Qur'an na sunna. Kuna mambo ambayo yametajwa kwamba ukiyafanya tu huna Uislamu. Si kwamba eti utabaki kuwa Muislamu tu ufanye lolote unalojisikia. Hata uende ukaabudu miti, uabudu masanamu, uende ukachinje kwa ajili ya majini, kutukuza majini, uende ukaombe makaburi, bado tu uwe Muislamu. Hapana, mambo hayaendi hivyo. Ule Uislamu ule unatenguka kwako wewe. Kuna baadhi ya mambo ukiyafanya Uislamu unakutoka kabisa. Huwezi bakia kuwa Muislamu tu ufanye kila unachokifanya ubaki kuwa Muislamu. Kwa hivyo ayuha almuslimun, neno hili mpaka lifanyiwe kazi. Sasa hapa ndo utagundua ni makosa makubwa kuona eti kila mtu tu ni Muislamu aliosema la ilaha illa Allah. Watu wanasemaga tu kwamba nyote nyinyi si Waislamu. Uislamu wa wale ukoje? Lakini watu wakiona wote wamevaa kanzu na kofia na kilemba kichwani, wanasema wote ni Waislamu. Kuna wengine Uislamu wao ni batil, umebatilika kulingana na Qur'ani inavyotuelekeza na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu hawi Muislamu mpaka atekeleze vile Qur'ani ilivyosema na vile Mtume Muhammad alivyosema. Usipotekeleza hivyo, hata uvae kanzu nyeupe kiasi gani, hata unyooshe kanzu iwe imenyooka kama rula, Uislamu wako hauwezi kukufaa chochote ikiwa unaenda kinyume na maamrisho ya Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana. Ndio maana tunasemaga kwamba hata asiyeswali hizi swala tano hawi Muislamu. Hizi swala tano hizi fajiri mpaka isha, mtu hawi Muislamu, kwa sababu Uislamu ni kauli na imani moyoni na matendo, si imani peke yake. Wengi huwa wanaamini hivyo kwamba imani yako tu bwana ndiyo itakupeleka. Kwa hivyo sasa afanye vile anavyotaka tu, bora yeye ana imani moyoni, afanye yote ayatakayo. Anakuambia bwana, Uislamu ni imani yako tu. Kwa hivyo ndio watu hawaswali, watu wanafanya ushirikina, wachawi. Anakuambia imani yako tu ndio itakupeleka peponi. La, mambo hayaendi hivyo. Allah amesema illa alladhina amanu wa amilu salihat, ambao hawatoenda kupata hasara mbele ya Allah ni wale walioamini, wana imani, si imani peke yake, lakini pia wakafanya matendo mema. Kwa hivyo utakuta baadhi ya wanawake wa Kiislamu wanakosa kutekeleza maamrisho ya Allah kama vile hijabu, kujistiri vizuri kisheria, havai stara ya kisheria iliyoamrishwa na Uislamu. Ukimwambia anakwambia Uislamu si mavazi bwana. Wanasema hivyo, Uislamu si mavazi.
Uislamu si nje ya mwili, Uislamu ni moyoni tu. Kwa hivyo huku nje wewe jiweke utakavyo. La, hakuna Uislamu aina hiyo. Nje pia lazima uwe Muislamu. Allah katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema Allah haangalii miili yenu wala sura zenu. Kuna hadithi inasema hivyo kwamba Allah haangalii sura zenu wala miili yenu, lakini Allah anaangalia mioyo yenu. Lakini haikuishia katika mioyo. Hata ile hadithi pia inasema anaangalia mioyo na matendo. Kwa maana matendo yako pia, imani peke yake bila matendo haitokufaa chochote. Imani bila amali, imani bila matendo haiwezi kukufaa chochote. Uamini, utekeleze yale uliyoyaamini. Umeyaamini na huyafuati, hakuna Uislamu. Ushasema Allah ndio apasaye kuabudiwa, mbona huabudu Allah sasa? Ibada iko wapi? Kwa hivyo ayuha almuslimun, haya masharti ni ya muhimu sana kuzingatiwa kwa kila Muislamu. Masharti haya si kwamba eti nimeyazungumza mimi kama mimi tu. Hii ni Qur'ani. Qur'ani yetu ndio inatuelekeza hivyo, na maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo yanatuelekeza hivyo, kwamba mtu hawi Muislamu mpaka ajue maana ya la ilaha illa Allah ni nini kile alichokitamka. Mtu hawi Muislamu mpaka awe na yakini kwamba asiwe na shaka juu ya Uislamu wake, asiwe na shaka juu ya yule anayemwabudu kwamba yupo na ataenda kumlipa. Lakini pia mtu hawi Muislamu mpaka awe mkweli, asiwe muongo juu ya kile alichokiamini. Lakini pia uipende ile la ilaha illa Allah, upende Uislamu na Waislamu pamoja na masharti yote, ikiwepo alinqiyad, kunyenyekea, kukubali, ikhlas, masharti yote haya saba. Kwa hivyo Waislamu tujitahidi sana kusoma dini yetu ya Uislamu. Tuweza ona sisi ni Waislamu hapa duniani, lakini tukifika mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala tukute sisi hatuna Uislamu wote. Unafika kaburini unaambiwa wewe ulikuwa Muislamu jina tu. Kwa hivyo wewe huna Uislamu wako hauwezi kukufaa chochote. Kwa hivyo Uislamu jamani ni imani na matendo. Lazima utekeleze vile Uislamu unavyotaka. Ukikataa wewe huwi Muislamu tena. Ndivyo Qur'ani na Sunna zinavyotuelekeza hivyo. Kwa hivyo wallahu a'lam, masharti haya tumeyataja tu kwa ufupi, lakini tuzingatie hicho hicho kidogo ambacho tumekitaja ni jambo kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mtu anaweza ona mbona ni mambo kama madogo hivi, si mambo madogo kwetu, ndiyo madogo, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mambo mazito sana. Kwa hivyo tunachotakiwa sisi ni kuchukua maneno ya Allah na mtume wake na kuyafanyia kazi. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.